Kipekee kabisa nawashukuru watu wote kwa umuhimu wenu kuweza kufika mahali hapa. Na salamu za kipekee kabisa nianze kwa Dr. Kigwangala. Ninafurahi na ninaheshimu umuhimu wako mahali hapa. Lakini pia niweze kumtambua Dr. Msemwa ambaye ni mkurugenzi wa Watumishi Housing. Nathamini sana mchango wake kwani amekuwa ni mentor behind me. Lakini pia kipekee naomba nitambue nafasi ya familia yangu, mama yangu ambaye amekuwa bega kwa bega na mimi toka tumetokea huko kusikoeleweka mpaka leo na bado hapaeleweki. Lakini ninampa imani na matumaini kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Mungu atusaidie. Na kipekee kabisa kabisa naomba nimtambue developer wa hii application, anaitwa Jim Boaz. Naomba usimame. Kiukweli tumekuwa hatulali usiku na mchana, simu zisizoisha. Lakini lengo kubwa ni kuweza kufanikisha hii ndoto ambayo leo tunaizindua. Na pia kwa nafasi ya pekee kabisa naomba nitambue kuna watu nyuma yangu ambao nimekutana nao miaka karibu 7 nyuma, ambao Bosi Ruge Mutahaba alinikutanisha nao. Ni Mkopi Jengo pamoja na Simon Jengo, lakini pia kuna watu wengine naomba wasimame. Ruge alitambua ndoto yangu, aliniambia Joyce, wewe ni aggressive. Kwa hivyo alinikabidhi watu ambao wanaweza wakanishika mkono. Kwa hiyo ninatambua na ninathamini uwepo wao. Lakini pia watu wote ambao wamefika mahali hapa ninawakaribisha, ninaomba tuwe pamoja kama ambavyo mmeweza kunisupport, ndivyo ambavyo ninahitaji support zaidi kwenda mbele. Kwa kifupi kabisa, mimi nataka niongelee kuhusu vision na maono ya NETWOS. Tutakubaliana kabisa kwamba ulimwengu wa kidijitali unaenda mbio sana, na mtu ambaye hatoendana na hizo mbio hataweza kufika, yani ni survival for the fittest. Kwa hivyo NETWOS, kwa kutambua umuhimu wa internet, tunatambua kuwa internet imekuja na fursa au digital economy, I mean digital opportunity, ambayo kila mtu mradi unaweza kumiliki smartphone, unaweza uka access different opportunities. Hata kama upendi biashara, kuna different opportunities ambazo zinapatikana. Hata kama una kipaji cha sauti, kuna namna ambavyo unaweza ukauza sauti yako kupitia internet. Ulimwengu una mahitaji makubwa sana, na saizi mtu unaweza ukafanya kazi kwa masaa ukalipwa, ukafanya vipaji tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tukasema ukienda mtaani ya sasa kwa Tanzania, digital opportunity ni kubwa sana, lakini hakuna mfumo ambao local mtu unaweza ku access milioni bidhaa zaidi ya milioni 1 sehemu moja. Lakini pia kulingana na mambo yanavyozidi kuwa magumu, tumeshindwa kutumia opportunity ya kidijitali. Kwa hivyo tukaja na vision ya kwamba sisi tunataka tulete maisha malaini kwa kijana ambaye analalamika hana mtaji, lakini ana ndoto ya kufanya biashara. Internet ina nafasi ya kukufanya bila mtaji ukafanya biashara. Kwa hiyo tukasema, kwa nini huyu kijana ambaye analia kila siku njaa tusimletee maisha laini? Kwa hiyo sisi ndoto yetu na vision yetu kubwa ni kufanya kazi kwa weledi na ubunifu mkubwa ili kuweza kusababisha maisha malaini. Kwa hiyo sisi siku zote kuanzia leo na kuendelea tutakapoizindua hii application, tutahubiri namna gani soft lifestyle, yani namna gani mtu anaweza kuexperience maisha laini. Kwa hiyo wafanyabiashara, imefika wakati ambapo dunia imebadilika. Zamani ilikuwa mtu ana uwezo wa, yani mteja hakutani na yule muuzaji wa jumla, lazima wawepo watu ambao wanaenda kujumua bidhaa moja moja. Mfumo ulivyobadilika saa hizi mtu anayeuza vitu kwa jumla anaweza kukutana na mteja moja kwa moja. Kwa hiyo ulimwengu umebadilika kutoka kwenye data ambazo mfanyabiashara anazimiliki yeye mwenyewe na kwenda kwenye cloud. Kwa hiyo hii cloud sasa na sisi tumeona tuitumie kama fursa kwenye upande wa NETWOS. Kwa hivyo popote tunapoenda kuanzia sasa, mtumiaji yoyote yule wa smartphone ataweza kuexperience maisha laini na NETWOS.
Kuanzia kwenye kuingiza akaunti zako, I mean kuanzia kwenye akaunti yako kusoma. Kama ulikuwa umekata tamaa, huna mtaji, NETWORTH imetoa fursa kwa vijana kujipatia commission humo ndani. Kwa hiyo wewe ulale zako kitandani, lakini unaposti bidhaa, unatafuta wateja. Kila mtu anayekuzunguka ni mteja wako. Kwa hiyo kupitia NETWORTH utachagua kitu gani unataka kuuza. Hiyo ni ndoto yetu kubwa, hasa kuifikia jamii kwa kusupport namna gani wanaweza kuaccess fursa za kidijitali. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi mwanasiasa lazima nichombeze kidogo mambo yetu. Viongozi wote mliohudhuria na ndugu washirika na marafiki wa Joyce na wote mliohudhuria hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kiukweli sina mambo mengi ya kusema, nitasema nukta mbili hivi. Maanake kwanza ndo Joyce jana tu jioni ananiambia bana utatakiwa kuongea. Nikamwambia sasa nitaongea nini mimi kwenye hii kitu? Akaniambia wewe utaongea chochote tu, lakini ni fursa ya kuzungumzia kidogo kuhusu digital revolution na fursa ambazo inakuja nazo. Basi wakati nakuja hapa nikatafakari nitasema nini, kwa hivyo nitasema kwa ufupi kidogo. Inaweza ikawa ndefu maana mimi ni mwanasiasa, so msinimind. Lakini kubwa ambalo nataka kusema ni kwamba katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi, viongozi wa kizazi cha kina Joyce na hata sisi ambao tupo leo, nikisema kiongozi simaanishi sisi viongozi wa kisiasa pekee, hata ndugu wangu aliyotoka kuzungumza hapa naye ni kiongozi kwa maana ya sekta anayosimamia, hata ndugu Jengo naye ni kiongozi kwa maana ya shughuli anazofanya, anaongoza watu. Kwa hivyo viongozi wote katika zama za sasa tutakumbana na changamoto kubwa tatu katika maisha yetu. Changamoto ya kwanza kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kila siku ukiishi ukawa ukijua unapozunguka unafanya shughuli zako mbalimbali utakumbana na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Kwa hivyo watu wa kwenye zama hizi za dijitali wameshaanza kutafakari namna ya kuitatua kiteknolojia. Kwa hapo utazungumzia watu kama kina Elon Musk na wengine wana crack vichwa vyao kupambana na hiyo changamoto. Wanatoa majawabu yanayoenda kutusaidia kupata masuluhisho kwenye changamoto hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini wanatumia teknolojia. So there is another digital opportunity kwenye eneo hilo. Changamoto ya pili ambayo utakumbana nayo ukiwa kiongozi unaishi katika zama za sasa ni changamoto ya uhakika wa chakula, ama kwa kizungu wanaita food security, ambayo inaungana moja kwa moja na hiyo changamoto ya kwanza kwamba mabadiliko ya tabia nchi yataleta changamoto ya upatikanaji wa chakula kwa maana ya food security, usalama wa chakula na vitu kama hivyo. Changamoto ya tatu ambayo utakumbana nayo ni changamoto ya kukosekana kwa ajira, unemployment. Changamoto ya kukosekana kwa ajira utakumbana nayo tu katika siku za maisha yako. Kama sio wewe mwenyewe, basi ni rafiki yako, ni ndugu yako, ama ni mtoto wako wa kuzaa, atapambana na hiyo changamoto. Lakini kwa sasa hivi changamoto hii inaweza ikatatuliwa kwa kutazama fursa kwenye eneo la teknolojia ya kisasa, digital economy. Kwa hivyo uchumi wa kidijitali unazaa ajira za kisasa. Kwa wale ambao tulizoea zile ajira ambazo ni traditional, kwa maana ya kwamba unazaa mtoto, unampeleka shule, anakuwa, anasoma, anapata college degree na mwisho wa siku anaenda kuajiriwa kwenye taasisi ya serikali ama taasisi binafsi, basi maisha yake yanaendelea, na hiyo ndio itakuwa historia ya kijana huyo. Sasa katika zama za sasa, kwa kuwa ajira traditional za namna hiyo hazipatikani, hazitoshi na hazitokuja kukaa zikapatikana za kutosha, Maana yake inabidi vijana wa kisasa kama ambavyo wamefanya Joyce na vijana wenzake kubuni application hii ya Networth, watapata fursa wao wenyewe binafsi, lakini pia watatengeneza fursa kwa ajili ya watu wengine, na watafanya hivyo kwa sababu tu teknolojia inazaa fursa mpya. Mbali na kwamba teknolojia hiyo hiyo inaua fursa zilizokuwepo zamani. Kwa hivyo huwezi kuikwepa. Imezaa fursa mpya. Kwa hivyo walio wajanja watakaochangamkia fursa mpya ambazo zinakuja na teknolojia mpya ya kisasa watapata maisha tena mazuri sana na kwa haraka sana kuliko wale ambao watakuwa bado wamebaki kwenye trajectory ya kizamani, wanawaza traditional kind of employment opportunities, kwamba unaenda chuo, pata college degree, pata first class, upper second, and then katafute ajira, utapata ajira.
Gani tucheze? Yuko hapa Bwana Msami, tunamshukuru sana kwa kuweza kufika na yeye akiwa na kofia ile kama rafiki wa Joyce. Lakini pia nimtambulishe Bwana Charles Nduku ambaye pia tutamleta hapa mbele kwa ajili ya kuzungumza. Charles Nduku yuko pale. Mr. Brand, makofi mengi kwa Mr. Brand. Lakini pia naomba nimtambulishe ndugu yetu Elias. Elias pia tulikuwa wote THT, akifanya mipango mbalimbali na akiwa msaidizi wa marehemu Ruge Mutahaba kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini pia sitasahau pia watu wengine ambao tulikuwa nao, Bwana Ota baadaye sana mdogo wetu huyu tumemlealea kwenye shughuli zetu, pamoja na watu wengine wote ambao wameweza kufika hapa kama marafiki. Sisi tunasema asanteni sana, na kinachoweza kutupa nguvu siku zote ni mawazo ambayo tuko nayo kila siku, kuweza kufikiria ni jinsi gani ambavyo tunaweza kupata mkate wa kila siku kupitia kazi za vichwa vyetu, na hiyo ndiyo ambayo inatufanya tusurvive siku zote. Bila mawazo ya namna gani tunaweza kutatua matatizo kwenye jamii yetu, ya namna gani tunaweza kuja na majibu yanayohusu jamii yetu, sisi si kitu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Joyce, we are very proud of you. Hongera sana. Tunaamini jambo hili litaendelea kuwa kubwa zaidi siku zote. Lakini nyingine ambayo imenileta hapa ni kwa niaba ya EFM. Viongozi wetu waliniagiza hapa niweze kufika kwa ajili ya shughuli hii ya Joyce, ambayo pia EFM na TVE tunaipa support kubwa na sisi ni washirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kitu hiki ambacho kimezinduliwa hapa leo kwa ajili ya kuwekwa mtandaoni ni kampeni ambayo itahusu kuzalisha kipato kidigitali, ambayo maono yetu sisi kama taasisi ya EFM ni kuweza kuhakikisha kwamba inawafikia watu wengi zaidi. Baadaye watu ambao watakuja hapa kwa ajili ya mjadala ambao tutafanya wanaweza kutuambia kuhusu fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mitandao, na sisi tunafikiria kwamba tuzipeleke mbali zaidi, tuzifikishe kwenye mashule, tuzifikishe kwa wanafunzi katika namna ambayo tutakuja kuitangaza vizuri kabisa. Joyce, niko sahihi? Tuko vizuri? Kuna kitu sijakisema? Njoo hapa mara moja. Chap chap, haraka haraka, makofi tena kwa Joyce. Nimeona amenipiga jicho fulani hivi nikajua hapa bosi wangu hajaridhika, kuna kitu sijakisema. Azungumza mwenyewe sasa.
Yeah, kwa nafasi ya kipekee kabisa hapa tumesimama kuiwakilisha taasisi ya EFM ambayo ndio taasisi kubwa ya media ambayo imeweza kutusupport na hadi tumefika mpaka hapa. Na salamu za pekee zimfikie Bosi Majei ambaye ameweza kutuamini, kutuachia hiki kipengele tukifanye, na akasema ili nihakikishe kwamba nina vijana ambao wanaweza kuendesha taasisi, sitafika. Nimeongea na mgeni maalum Kigwangala, atakuwepo pale, atasimama. Majei ni boss ambaye ni kiongozi, yuko tayari kutusupport kama vijana na vijana wengine ambao wako nje. Kwa hiyo kipekee kabisa salamu hizi zimfikie, tunamshukuru.
Asante sana. Makofi tena kwa Joyce. Anaposema Majei anamaanisha Francis Caesar ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Tuko pamoja? Kofia mbili nimeshazitekeleza na ya tatu kama nikishirikiana na ndugu yangu hapa MC, lakini pia sisi kama EFM, ndugu Kigwangala mbunge wa Nzega, tunakushukuru sana kama ambavyo amesema huyu bwana. Kwa kweli kwetu ni fahari kubwa, sio tu kwa ajili ya Joyce.
Mtu wa kariba yako unapoweza kufika hapa, hiyo sura ambayo unaweza kuionyesha sio kwa ajili ya Joyce peke yake. Sisi nasi tunafarijika tunapoona kwamba mnaweza kutuunga mkono na sisi tuweze kufika katika hatua ambazo tunatamani kuziendea. Asante sana Mheshimiwa Kigwangalla.